Makofi kwanza, tuitie nguvu. Kiredio, kiredio, oh, kiredio.
I'm a superwoman. I'm a superwoman.
DJ, DJ. Unajua jamani, tunaelekea kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Nikaona nipande na hii nyimbo kwa ajili ya wakina mama wote. E bana, superwoman wangu pia mimi ni mama yangu. Makofi kwa wanawake jamani. Siku moja nikiwa mdogo, unajua tabia za utoto zile, ukiwa mdogo, yani ukigombezwa unakuwa unakasirika. Alafu zamani ulikuwa ukikasirika, unajifanya umezirazira vitu. Siku moja mama yangu amenikasirisha. Huku ndani hamnipendi, nikaanza sasa. Huku ndani hamnipendi. Yaani huku ndani nitaondoka, nitaenda kujiua. Hapo namtishia mama yangu kujiua. Hapo ndo nilipojua mama yangu ni superwoman. Aje ugali, kuna mmoja leo usiku hayupo. Mama yangu ni superwoman. Na kiukweli mimi wasichana wa mama wanawake nawapenda sana. Unajua unaambiwa kwenye mafanikio ya mwanaume kuna nguvu ya mwanamke nyuma yake. Si mnafahamu hilo? Umekuja hapa bro, una mke mmoja na umebahatika kuwa na baskeli. Nafikiri mmezunguka kwenye mitandao ya kijamii, na kama mjajifunza, mimi nimejifunza yale ambayo tumemwona Dr. Mwaka amefanya. Wewe una mke mmoja, una baskeli. Unajua anakuombea kila siku, anakuweka kwenye maombi, una baskeli. Bro, ukiwa nao watatu, hamna kitu napenda kama urafiki wa wasichana kwa wasichana. Urafiki kwa wasichana kwa wasichana ni tofauti na urafiki wa wavulana kwa wavulana. Eh bana, ukikuta wavulana wamekaa wenyewe na wasichana. Ngoja nikupe moja. Unajua ukamkuta msichana anamfuata msichana mwenzake, anamwambia Mary, unajua tuliza akili, angalia wewe moyo wako unaenda wapi. Yaani wasichana wanaelekezana vizuri. Njoo kwa wanaume kwa wanaume sasa. Mwanaume umefika pale unamfuata mwanaume mwenzako. Wewe mwanangu wewe, kuna Jeni afu kuna Jessica mwanangu, ananichanganya hapa, sijui nifanyeje. Wanaume wanapojibu. Swali la kwanza anaanza kukuuliza, vipi bro? Kwani wanajuana? Ni marafiki? Mwanaume anakuuliza kwani ni marafiki? Haya, huyu anakaa wapi? Unaambia anakaa Mwanza. Huyu Dar es Salaam. Ah bro, mchezo umeisha. Yaani mchezo umeisha. Yaani wavulana ndio wako hivyo. Au unakuta siku moja msichana ametoka kuachwa na mpenzi wake, anamfuata rafiki yake wa kike. Oh, analialia pale, sijui nani ameniacha. Msichana mwenzake anamfuata, anamtuliza, anaambia tulia, kwani ni nini? Tutaongea naye. Yaani unajua anampa maneno. Mvulana kwanza akiachwa, anaenda kwa washikaji zake. Anafika pale. Ah, anaanza kusikitika nani? Vipi mwanangu? Anaambia si nimeachana na Jessica. Wanaume sasa hata hilo jibu atapigwa. Ah, kwani ulikuwa umemaliza? Ah, kama ulikuwa umemaliza sasa wa nini huyo? Na hapo ndo anakupa kiburi. Wanaume ndo wako hivyo. Wanaume ndo wako hivyo. Lakini ukikuta nje pia jinsi wanavyosifia vitu Marekani, unajua anaweza akakuta msichana ni mjamzito na ni kipofu aoni, anatembea barabarani na stiki na ni mjamzito. Mzungu akiona utasikia oh, that's nice, inapendeza kwa kweli. Ah, imba na ni kipofu, unatembea barabarani. Wabongo wanapoanza kusifia, kwanza asifii, utasikia tu anaangalia. Eh bro, amshtua mwenzake. Ah, wanaume hawana huruma. Yaani anaona lile yani haya ndio mambo ya bongo. Lakini kwa kumalizia, unajua kuna sura ukiiangalia, yani kuna sura ukiiangalia tu unaweza kusema huyu mtu. Kwa mfano, kuna mtu anaweza akawa ni mzito, ukamwalika nyumbani kwako, unafanya sherehe nyumbani kwako. Huyu anatoka kwenye kampuni fulani, umemwalika nyumbani kwako, kafika pale, umealika na vijana wengine, anayeuza sufuria mtaani, sasa lazima zile sura tu, mtu mzima kuna madhara ataleta. Yaani na hii tabia, hakuna kitu nachukia kama hizi daladala. Hakuna kitu nachukia kama hizi daladala, tena hizi za Mbagala hizi. Unafika pale unashika bomba, unakuta gari tayari imejaa. Unaingia kwenye daladala, umefika, mmebanana, umekaa. Alafu hapo pembeni kulikuwa kuna mama tu ametulia tu, amebeba kapochi chake. Anakuangalia. Hapo sasa sura inaanza kutafsiriwa. Anakuangalia, anakuangalia. Unaona anatoa kibegi chake upande wako, anakileta upande mwingine. Sura yako bro, ogopa sana hiyo. Sura yako ogopa.
Mtu ambaye unamwona mzito huwezi kuona kama sura yake ni ya wizi. Lakini kuna biashara moja hapa mjini inanikera sana. Yaani mbona kama sura yako inaonekana mwizi, unajua ni biashara ipi hiyo? Kwa wauza pweza huko walioenda wanajua. Yaani muuza pweza wakati unachoma kachoro, unachoma pweza, anakuangalia tu. Anakuhesabia, yani muda wote anakuweka, yani kama utampiga. Hata kama umeenda na gari pale ukalipaki cha. Kuna gari la milioni 20. Anasema hata kama gari la milioni, anaweza kaniibia cha 200 huyu. Anakuangalia. Bana, kwa kumalizia nashukuru kwa sababu